Huyu mwanamke alikuwa anaangalia juu. Ghafla akashangaa mtoto wa simba amekuja chini bwana, akamdaka pale. Akashindwa kuelewa ametokea wapi. Basi bwana akamchukua na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Na huyu bidada alikuwa anaitwa Alma. Basi bwana alimuona yule mtoto alikuwa ametulia sana na hana shida, ikabidi aende naye mpaka nyumbani kwake bwana. Sasa mara muda kidogo bwana akashangaa kumuona wolf mweupe anaingia nyumbani kwake, na yule wolf alikuwa amebeba mtoto wake. Da, alishangaa sana bidada, ametokea wapi? Sasa aliposogea na kumwangalia kwa makini akamkumbuka huyu wolf ya kwamba kuna siku porini alipitia changamoto fulani. Basi bidada akaenda kumsaidia bwana, lakini kabla hajatoa msaada akawa anaogopa huyu wolf asije akamzuru, lakini akakumbuka kwamba kuna hadithi ambayo aliambiwa na babake kuhusu wanyama, na babake alisema kwamba wanyama ni marafiki, na kama ukionyesha huruma kwa mnyama basi hatakusahau, atakuwa rafiki yako milele. Basi bidada baada ya pale akajipa moyo na kwenda kumsaidia ule mnyama. Baada ya kumsaidia ule mnyama akawa huru na akakimbia mbali kabisa. Bidada alijisikia vizuri sana kwa kumsaidia ule mnyama. Sasa ndo akashangaa leo amekuja tena na mtoto wake. Pale pale ndo akaamini yale maneno ambaye aliongea babake ambaye ni marehemu. Basi unaambia bibi tayari akashapata marafiki bwana. Unaambia nyumba imekuwa kama zoo ya wanyama. Da, noma sana ise. Sasa baada ya muda akataka kuwapigia simu polisi, lakini kukaa hakuna network. Muda kidogo baadaye hawa maafisa wa usalama wa wanyama porini wakamtembelea bidada hapa. Baada ya pale wakamuulizia kuhusu mtoto wa simba. Wakasema kwamba kuna majangili ambao walivamia mbuga na kuua simba wengi sana. Sasa kuna simba ambaye alikuwa na mtoto mdogo. Baada ya pale wale majangili wakamchukua mtoto wa simba ili kwenda kumfanyia biashara, lakini bahati mbaya ile ndege bwana ikapata ajali bwana. Sasa hapa ndo tunapata story kwamba yule mtoto wa simba alikuwa ameibiwa na majangili, na ndio maana alidondoka kutoka juu baada ya ile ndege kupata ajali bwana. Na ndio pale tukamuona bibi anamdaka yule mtoto wa simba. Lakini bidada baada ya pale akawaza kitu fulani hivi, akabadilisha mawazo. Alitaka kuambia ukweli, lakini akabadilisha mawazo, akasema kwamba yeye hajamuona mtoto wa simba, ila kama akimuona atawapigia simu. Basi baada ya pale wale maaskari wakaondoka zao. Sasa baadaye bidada aliporudi nyumbani akashangaa sana, he, yule mbwa mwitu alikuwa anaonyonyesha wote wawili, yani yule mtoto wake na yule mtoto wa simba. Bidada alishangaa sana, akaona da, kumbe huyu mbwa ana roho nzuri hivi. Da, basi bidada alifurahi sana na kuenjoy baada ya kuona kile kitendo. Basi bidada akajikuta anawapenda kweli wale wanyama. Basi kuanzia pale ikabidi awalee aishi nao pamoja mule ndani. Na unaambiwa hii nyumba anayoishi bidada ni nyumba ya marehemu baba yake, na hii nyumba babake alijenga kwa ajili ya utalii na mapumziko mafupi yani, kwani hii nyumba ilikuwa karibu na mbuga ya wanyama. Basi bwana bidada akawa anachukua simu na warekodi, yani alikuwa anaenjoy sana kuona wale wanyama wanafurahi wakiwa kwa pamoja. Walikuwa ni jamii tofauti, lakini bwana da, walikuwa hawaoneshi utofauti wowote ule, na ndio kitu ambayo ilikuwa inamshangaza sana bidada. Sasa bidada leo akawa anaondoka hapa, akawapa maagizo kwamba natoka nakaa kama siku mbili, naomba mtulie, msifanye vurugu mundani. Baada ya pale bidada ikabidi aache dirisha moja wazi kwa ajili ya yule mama yao ili awe na uwezo wa kutoka kwenda kutafuta chakula na kurudi ndani. Basi bwana bidada yule akaondoka, na huyu bidada bwana alikuwa anasoma chuo. Sasa baadaye bidada akawa anapiga simu sehemu fulani hivi. Ujue bidada bado anahangaika kutafuta sehemu nzuri ambayo itawafanya wale wanyama wake waishi kwa amani, lakini bado hajafanikiwa. Sasa siku moja wakati ule mbwa akiwa katika mawindo yake, akiwa bado haelewi chochote, wakatokea hawa wamba bwana, wakampiga chuma pale. Ilikuwa ni sindano yenye sumu ya kumlaza huyu mbwa. Kura dedeki, nimempata. Sasa hawa jamaa bwana walikuwa ni majangili, wakaona tayari wameshapata dili bwana, wakamchukua yule mbwa. Sasa bidada wakati anarudi nyumbani anaingia ndani akakuta kuko hovyo kinyama yani. Yule mtoto wa mbwa na simba bwana amechafua kinyama mule ndani. Akagundua kwamba hawa walikuwa na njaa, ikabidi ajiulize mama yao yuko wapi, ikabidi atoke kwenda kumtafuta bwana. Lakini baada ya muda akagundua kwamba huenda kuna jambo baya limemkuta na ndio maana hajarudi nyumbani. Basi bwana kukaa hakuna jinsi, ikabidi yeye ndo ageuke mama, akawaandalia chakula pale, maziwa nini, wakaanza kula bwana pale. Sasa akawa anafikiria atafanyaje kuwalisha hawa siku zote. Da, unaambia bibi aliwaonea huruma sana, ikabidi aache kwenda kazini sasa, awe anafanya kazi ya kuwahudumia wale wanyama. Du, noma sana isee. Sasa cha ajabu bwana, unaambia usiku hawalali kabisa. Unaambia muda wote walikuwa macho kumsubiria mama yao. Yaani unaambiwa kwamba hawa viumbe bwana walitamani kumuuliza udada kwamba mbona mama harudi, lakini ndio hivyo hawezi kuongea. Basi wakawa na mzugazuga tu pale yani. Yaani huwezi amini, bibi aliamua kuacha kazi kwa ajili ya kuwahudumia hawa viumbe. Ikabidi ndio ageuke mama kuwalisha, kuwahudumia nini, si unajua zile. Da, wenzetu bwana sio poa isee. Ah, ingekuwa Bongolendi hapa. Ah, sijui ingekuwaje isee. Yaani kitambo tu washakula mawe washakimbizwa yani. Sasa hivi wanaitwa mbwa koko. Da, wenzetu wanajua kukea sana wanyama. Da, unaambia bidada alikuwa anawapigia piano kabisa yani, wa dance yani. Hii balaa. Unaambia kadri siku zinaposogea na ndivyo wanavyozidi kukua. Sasa leo wakati Alma anaandaa chakula, babu yake akaja kumtembelea nyumbani. Sasa vile mzee anaingia ndani anashangaa kuona wajuba. Alishtuka vibaya mno. Mbona wamekuwa hivi? Mbona wamekuwa kubwa sana? Hii sasa ni hatari. Alma akamwambia kwamba usijali bwana, hawana shida hawa. Lakini mzee baada ya pale kabidi amwachie radio call bwana.
ili kama kukitokea chochote aweze kumjulisha. Sasa bidada aliamua kuwapa majina, mmoja alimuita Mossad na mwingine akamuita Dreamer. Sasa leo bwana, katika hii fukwe kulikuwa kuna mama mmoja akiwa na mtoto wake, walikuwa wanachuma maua pale. Sasa Mossad na Dreamer bwana akawaona. Sasa wakatoka spidi kwenda kuangalia wale watu ni wakina nani, mbona wanachuma maua yetu? Sasa Alma wakati anawazuia ili wasiende kule, mara bahati mbaya bwana akajikwaa na kudondoka chini, akazimia pale pale. Da, hii kitu iliyouma sana isee. Baada ya kumuona mama yao amedondoka, maana huyu walikuwa wanamchukulia kama mama yani. Bwana, ile kitu iliwaumiza sana moyoni yani. Sasa wakawa wanamwamsha bwana amke, lakini wapi? Da, walijilaumu sana kwamba alikosea ile kinyama. Basi wakawa wanaangalia huku na kule ili kutafuta msaada kama atatokea mtu yote kuja kuwasaidia bwana. Basi bwana wakawa wamekaa pale wanasubiria amke, walikaa mpaka usiku yani. Sasa babu yake baada ya kutumia ile radio call bwana kupiga, akaona kimya, ikabidi afunge safari kwenda mpaka kule kwa mjukuu wake bwana. Wakati anakaribia yale maeneo ikabidi atumie darubini kuangalia. Sasa baada ya kuona wale wajuba bwana akaogopa bwana, akashindwa hata kusogea pale, ikabidi apige simu polisi. Basi baadaye akapata msaada na kupelekwa hospitalini. Sasa babu yake akamwambia kwamba dai, singekuwa Mossad na Dreamer kukupa joto, ungekuwa sasa hivi ushaganda na umeshakufa, maana ulizimia kwa muda mrefu, alafu ile sehemu ilikuwa ina baridi vibaya mno. Sasa Mossad na Dreamer ikabidi wachukuliwe bwana kwenda kuhifadhiwa sehemu nyingine, kwa maana wale ni mali ya serikali, hairuhusiwi mtu kukaa nao. Dreamer akakutana na mama yake bwana, da, ilikuwa ni furaha iliyoje. Lakini Mossad bwana akawa hana bahati bwana, akapelekwa sehemu nyingine. Unaambia baada ya pale Mossad kila akimuona huyu jamaa alikuwa na hasira vibaya mno, ni kwa nini amemtenganisha na ndugu yake? Na huyu jamaa alikuwa anajulikana kwa jina la Alan. Alan akamwambia mtoto wake kwamba usiogope mwanangu, hawa wanyama ni wa kuadabisha tu, ili mnyama akuogope lazima umfanye akuogope bwana, ngoja nikuonyeshe. Dogo akagundua kwamba babake alikuwa ni mkatili sana wa wanyama, kwani alikuwa na mwazibu ule simba bila sababu ya msingi yani. Sasa bidada baadaye anakuja kupona bwana, anakuja kufika nyumbani anakuta wanyama wake hawapo. Mossad na Dreamer hawajulikani wameenda wapi, ikabidi aende mpaka polisi. Askari akamwambia kwamba kitendo cha mtu kuishi na wanyama wa porini ambao ni mali ya serikali ni kinyume na sheria. Da, bidada akakosa msaada pale. Basi bidada ikabidi apambane mwenyewe kuwatafuta wanyama wake. Akampigia jamaa fulani ambaye huwa anahusika na wanyama, lakini yule jamaa akamwambia kwamba usijali bibie, yani Dreamer yuko salama kabisa. Sasa bidada akawa anahitaji msaada wa kuwapata wanyama wake, lakini yule jamaa alikataa bwana. Da, bidada alijisikia vibaya mno, unaambiwa. Sasa kwa hiyo utafanyaje mjukuu wangu? Hamna, lazima nipambane niwapate, siwezi kuwaacha, wale ni kama wanangu. Da, noma sana isee. Bidada alikuwa anawapenda sana wale wanyama na unaambiwa alikuwa hayuko radhi kabisa kuwapoteza, yeye ndio amewalea. Sasa anawaachaje? Da, ni noma isee. Sasa Dreamer bwana akaa anahamishwa ile eneo, anapelekwa mbali aisee. Sasa ile kitu Mossad akaiona, akafanya mpango akatoroka bwana mule ndani, akawa yuko nyuma kwenye ile gari anafuatilia ndugu yake popote anapopelekwa yani, yuko naye yani. Sasa wajuba anakuja kucheki bwana, anakuja kuta kuna shimo bwana, Mossad ashatoroka kitambo tu. Sasa Mossad anakuja kuona bwana ndugu yake amekuja fikishwa sehemu hii hapa. Basi huwezi amini, akafukua chini ya fence akaingia mpaka ndani. Oya kaka vipi? Da, wewe acha tu mwanangu, ana amenifungia hapa, sijui ananipeleka wapi. Ngoja wewe subiria, anakuja sasa hivi. Hawa wajinga kweli mwanangu, sijui anakusaidia na kufungua hapa. Haya ngata mwanangu, ngata mwanangu, tuondoke, ngata usefe. Ngata ngata. Oya mwanangu tusaidia. Mwanangu hii ngumu mwanangu, hii haifai. Tafuta njia nyingine babu. Huyu mbwa ni jamii ya German Shepherd. Da, ni mbwa wenye akili mingi mingi sana unaambiwa. Sasa Alan alisikia kelele, ikabidi arudi nyuma kule kuangalia kwenye keji kuna nini. Sasa kumbe ule ulikuwa ni mtego bwana. Vile anamaliza tu kufungua ile keji, Mossad pale pale akatokea kwa kasi ya ajabu akampusha akadondoka chini. Unaambia bila kupoteza muda Mossad na Dreamer wakapata upenyo wakakimbia bwana. Da, noma sana ise. Unaambia ilikuwa ni furaha iliyoje kwa ndugu hawa wawili kukutana kwa mara nyingine. Sasa ikawa ni muda wa kurudi nyumbani bwana. Basi bwana, kwa vile njia ya kwenda nyumbani ilikuwa ni mbali, ikabidi apitie supermarket ili kukusanya mahitaji. Da, ni noma ise. Da, unaambia mlinzi alivyoona wale wajuba porini akapagawa kinyama. Baada ya pale ikabidi apige simu polisi, lakini muda kidogo wale wajuba wakasepa zao baada ya kupata mahitaji. Da, bibi baada ya kuwatafuta kwa muda mrefu, lakini huwezi amini bwana, leo amefanikiwa kufika nyumbani. Sasa Alma akawa anashangaa Mossad yuko wapi? E bwana, taratibu mwamba akajitokeza pale. Da, Alma alifurahi sana kuona ndugu hawa wanapendana kiasi kikubwa sana ise. Ni wanyama ambao ni jamii mbili tofauti, lakini wanapendana kama ndugu yani, kama vile wametoka kwenye tumbo moja yani, mpaka watu wenyewe wakawa wanashangaa inakuwaje mbwa mwitu akawa na urafiki na simba? Hichi ni kitu ambacho sio cha kawaida ujue. Basi kuanzia siku hiyo serikali ikamkabidhi bidada awatunze wale wanyama, maana kwao wamekuwa kama ndio mama yao yani. Na serikali ilimpa ruhusa hiyo kwa sababu walishindwa kabisa kuwazuia wale wanyama, kwani walishindwa kuishi mbali na huyu bidada yani. Na unaambiwa kabisa hii story ilitokea kweli bwana, na ni kisa cha kweli kabisa hichi kilitokea. Dani noma sana ise. Hii hadithi inatufundisha.
Fundisha kwamba ndugu sio lazima awe ndugu ambaye amezaliwa tumbo moja, bali ndugu anaweza kuwa mtu yoyote ule. Kwa hiyo nadhani utakuwa umejifunza kitu kutokana na hadithi hii. Mimi naitwa King Rhino MC Seba. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeionaje hii movie? Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa movie yetu hii nzuri. Usisahau kusubscribe, share, like, comment ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Tukutane tena katika wakati mwingine. Niseme tu bye na asante kwa kuangalia.